The winner is Chuchu Hans.
Chuchu Hans on stage, please.
Nataka ukae properly. Are you good?
Yeah.
You good?
Ya Chuchu Hans ni msanii wa Bongo Movie ambaye anafanya maigizo ya filamu za Kitanzania na pia ni mwanamke mwenye mipango mingi sana ukiachia na kazi yake ya sanaa. Anaweza kufanya vitu vingi sana na plani nyingi sana mbali na sanaa yake. Tukianzia kwa upande wa familia, Chuchu Hans ni mtoto wa mwisho katika watoto wanne ambao wanaume wawili, wanawake wawili, ambaye mimi ndo wa mwisho. Ni mama wa watoto watatu ambaye mtoto wa mwisho ni Jaden. Ana miaka 2 na miezi kama 6 hivi. Wa pili anaitwa Denzel, ana miaka 9, na wa kwanza anaitwa Farhia au Ia, ana miaka 12. Unajua napitia changamoto kubwa sana katika ndoa yangu. Kuhusu swala la mke wa mtu wala usijali.
Nitakujazia watu sasa hivi, nitakuharibia.
Kwa hiyo mama utanisamehe, mimi kuacha kazi sitoweza. Kwanza kabisa kabla ya hapo mimi nilianzia shule. Nilikuwa na hiyo talent ya shule, ilikuwa kwenye graduation naigiza. Kwa hiyo kipaji changu kilianza kuonekana pale kupitia kwa wazazi wangu. Kuna mzee mmoja anaitwa Amri Bauch ambaye anaandikaga stories za magazeti ya Sani, ni almaarufu kidogo, ndo ni babangu wa hiari. Kwa hiyo yule ndo aligundua kipaji changu, akaona, na alikuwa anakuja Dar, anaenda Tanga, anakuja Dar, anaenda Tanga. Kabla ya hapo nilikuwaga Miss Tanga 2005 baada ya kumaliza masomo yangu, nikaja Dar, nikaingia Miss Northern Zone Arusha, then nikaingia Miss Tanzania. Baada hapo nikaa sasa naishi Dar kabisa makazi. Kwa hiyo mzee Amri Bauji akaniunganisha na wasanii wa Dar es Salaam ambao nakumbuka ilikuwa ni 2006. Ni kitu ambacho ni future yangu nasema, kwa sababu mimi ni msanii na naishi kwenye maisha hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu, kwa sababu kama ikipanda na mimi ni msanii ambaye ni mkubwa tu na najulikana na ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ni nafasi yangu nzuri ya mimi kuweza kuelimisha jamii kwa upande mmoja au mwingine, kupeleka message yangu. Kwa hiyo ina umuhimu asilimia nyingi sana na kwa sekta tofauti tofauti naweza nikasema. Unapoangalia movie yoyote au tamthilia yoyote unapata kitu, unajifunza kitu. Ukiangalia movie ya upande wa maisha ya kawaida unajifunza kitu kuhusu maisha ya kawaida. Mfano labda wanandoa, unajifunza ni kitu gani, watu wanaishi vipi. Ukiangalia movie ya elimu unajifunza, sio kwenye movie tu, hata ma documentary, vitu vingi. Kwa hiyo ni funzo, ni kama shule. Watu wanaweza kupanda. Ndio maana wengine wanakuta anakuangalia na sasa, mimi kuna movie nakumbuka ambayo imenitoa inaitwa Roho Sita, nilishoot kama vampire, jini. Watoto wengine wakawa wananiogopa. Ukiniona Chuchu. Yaani mpaka kuna baadhi ya watu wazima, Chuchu usiniangalie sana. Najua vile mimi nilivyo mweupe hivi mtu anahisi Chuchu kama jini kweli, lakini niliigiza. Kwa hiyo inaingia akilini automatically, mtu unakuwa unahisi ni maisha halisi. Kwa hiyo ni funzo, nadhani ni funzo kubwa sana. Yaani huwezi kuangalia movie au kuangalia kitu chochote ukashindwa kupata kitu. Yaani unapata kitu tu ambacho cha ziada. Naficha kucha, umeona hii?
Imefanya imekatika.
Una rekodi? Stop. Kucha yangu imetoka jana. Tulipotoka mpaka hapa tulipofikia sio pabaya na tunapoelekea, ila kuna opportunity niseme ambazo zetu wanazipata sisi bado, ambazo ndo kama sasa hivi zimeanza kutokea. Kama sisi tulikuwa hatuna, mtu hawezi kuona movie zetu kupitia online TV, lakini Swahiliflix wamekuja, kwa tutakuwa tunaweza kuonekana movie zetu, kwa sababu tuna mashabiki ambao wapo nje ya nchi, wapo sehemu mbalimbali, walikuwa wanahitaji kuona movie zetu sisi au kazi zetu, paka reality show zetu, lakini tunashindwa, zinaonekana tu kwenye television zetu za hapa au East Africa mwisho. Kwa hiyo nahisi ni baadhi ya vitu tu ambavyo vimechelewa kutufikia, ndio maana tumechelewa kufika kule ambapo wenzetu wamefika. Lakini so far so good kwa upande wangu, kwa sababu tulipotoka watu walikuwa hawalipwi, walikuwa wanaigiza tu. Sisi sasa hivi tunalipwa, ni kazi.
Na kipindi hiko watu walikuwa wanajitoa kweli kweli, mtu halipo lakini alikuwa anashuti, anapoteza muda wake, anaacha vitu vyake, anaacha kazi, umeelewa? Lakini sasa hivi tunalipwa, mtu ni kazi kabisa, mnakaa chini, mna kazi, mna budget, yani hivyo. Kwa hiyo tutafika. Mimi bado sijakata tamaa kwa upande wangu. Kufanikisha ni kwamba mimi nilikuwa naigiza kama naigiza tu, ambayo nilikuwa nachukuliwa nalipwa. Sasa hivi mimi ni producer ambaye na produce movie zangu na produce tamthilia zangu mwenyewe. Ni nafasi nzuri ambayo nimepata mimi na nimevuka hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu kama mtu anakuita anakufanyia casting, unaigiza, alafu baadaye wewe ndio umekuwa producer, unajua, najua uchungu wake, najua ugumu wake. Kwa hiyo sasa hivi hata mtu akiniita kwenye kazi yake, umakini wangu ambao upo na respect ambao naheshimu ile kazi, naheshimu mara mbili, kwa sababu najua ni jinsi gani mtu anavyoweza ku struggle. Kwa sababu producer kwa sisi wa Tanzania naweza nikasema ni ngumu kidogo. Ni ngumu kidogo kwa sababu sio wote ambao tunajua tunataka nini, sio wasanii wote wanajua wanataka nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana unakutana navyo as producer. Kwa hiyo mimi bado nina malengo mengi sana. Katika watu ambao tunakuaga team ni sisi Bongo Movie nadhani. Tunapenda sana kuwa team. Hata ukiona hata trip zetu tunakuaga tunakusanyika sana. Na kuhusu mtengano wa wanawake, sijui niseme vipi, ila tunakuwa kila mtu, wanaume wana umoja fulani hivi ambao ni tofauti na sisi kwa upande wa wasanii wa kike. Wa kike kidogo tuko kama tuna kama uselfish fulani, umakundi makundi, lakini hizo ni hulka za kike. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi naweza nikasema ukijua unataka nini au umekutana na watu, hata kama mtu anajitenga, it's okay, kwa sababu wewe unaangalia kile ambacho umekifuata pale, nini unataka, nini kimekupeleka pale hiyo. Lakini pia tukiamua kuungana tunaungana. Inategemea tuko katika mazingira gani. Mungu akijalia nitakuwa mbali sana sana. Sio tu kuwa actress, pia nitakuwa ni producer mkubwa sana ambaye nimefanya kitu cha utofauti, nimeleta utofauti mkubwa sana katika mashabiki zangu. Kitu chochote ukikiheshimu kitaweza kukubeba, kitu chochote ambacho hautokiheshimu hakitoweza kukunyanyua. Lakini sanaa ina vitu vingi, especially ushapata jina na vitu vingi, unatakiwa umaintain jina lako liwe bora, lisipande, liwe pale pale ambapo lipo. Heshima yako iwe pale pale, kwa sababu kuna maisha baadaye na kuna vitu vingine baadaye. Mimi wategemee mengi sana kutoka kwangu, ukiachia kazi zangu na shoot movies ambazo nimechukua wasanii wengi wapo. Kwa hiyo nafasi hii ambayo nimeipata pia natumia kwa wale ambao hawajapata hiyo chance. Kwa hiyo ni wao tu, kazi kwao, waniombee na wategemee mengi sana kutoka kwangu.
Ndani ya Swahiliflix.